Aina za ukatili ziko nyingi, lakini nitakuelezea chache. Nimekuambia ukatili ni tendo lolote ambalo anafanyiwa mtu yeyote, awe mwanaume, awe mwanamke, awe mtoto, kinyume na ridhaa yake. Aina ya ukatili wa kwanza ni ukatili wa kimwili. Ni aina ya ukatili ambayo muhanga anapigwa, anasukumwa, anaporwa, anakeketwa, anabakwa, analawitiwa na kadhalika. Wanaume wengi wa Kaliua wana tabia moja mbaya sana. Akimpiga mke wake anampiga usoni, alafu anampiga kwenye macho. Wakina mama, uongo kweli? Kweli. Ila na kina mama mabaunza mpo, usimpige mme wako, huo ni ukatili. Aina nyingine ya ukatili ni ukatili wa kisaikolojia. Hii ni aina ya ukatili ambayo anafanyiwa mtu kumwathiri kiakili. Vitendo hivi hujumuisha kutengwa, kudhalilishwa kwa maneno, vitendo vya ishara, gubu, kusingiziwa, kuaibishwa au kuhukumu. Lakini kuna ukatili wa kingono. Hii ni aina ya ukatili unaojumuisha kubakwa, kukosewa uaminifu, kufanyiwa ngono bila kinga, kushikwa sehemu za mwili bila ridhaa. Kuna ukatili wa kiuchumi. Hapa ndipo sasa ndoa nyingi zinakuwa na migogoro, kutwa dawati watu hawaishi. Ukatili wa kiuchumi ni aina ya ukatili ambayo mtu anakuwa hana sauti katika mali inayomhusu, kufanyishwa kazi kwa malipo kidogo, kutomiliki mali inayokuhusu, kutohusishwa kwenye mali inayokuhusu, usafirishaji wa wanawake na watoto. Ukatili huu umepelekea familia nyingi kuwa na mizozo isiyoeleweka kwa sababu ya watu hawaaminiani. Tunaenda aina ya mwisho ili tusipoteze muda. Kuna ukatili wa kiafya. Hii ni aina ya ukatili ambayo inamnyima haki ya uzazi ya kujifungulia hospitalini, mume kumnyima mke hela ya kwenda hospitali, mume kumzuia kutumia uzazi wa mpango na kadhalika. Tumetoka maofisini tumekuja huku kuwafata kwenye kata yenu, lengo na nyie mtusaidie kufikisha ujumbe huu na elimu hii kwa watu wengine ambao hawajafanya nini, hawajafika.